Video hii ya Nandy na mtoto wake imefurahisha wengi, lakini kuna baadhi yao ambao wametumia hiyo hiyo video ama kwa muda huo kumpa onyo Nandy kutokana na malezi ambayo anampatia binti yake. Of course ni mtoto wa kwanza na yupo kwenye familia ya kitajiri, lakini unaelewa kuna maisha fulani hivi mtoto ukimzoesha baadaye akija kuanza kuishi peke yake peke yake, ama akishakuja kuwa mkubwa, ama leo kesho nyie hampo, kuna maisha fulani hivi ambayo atayapitia kuwa ni magumu sana. Lakini pia kuna wengine ambao watambeza kwamba ulikuwa unaringa, wazazi wako walikuwa wanakupa kila kitu. Najua moja kati ya watoto wa mastaa ambao wanalelewa kitajiri kweli kweli na walishaandaliwa bana fungu lao kwamba ukija duniani mtoto wetu hutopata shida, basi ni mtoto wa Nandy. Kuna maisha fulani hivi ya kistaa ambayo anayaishi. Kwanza picha linaanza tu alipozaliwa, lakini baadaye tukaonyeshwa chumba chake, lakini baadaye tukaona namna ambavyo mtoto huyu kila inapofika birthday party yake lazima jambo kubwa lifanyike. Lakini pia hata graduation tu juzi kati hapa alikuwa na graduation, sio kwamba ametoka nursery kuingia grade 1, hapana. Yani hapo hapo tu amevuka stage fulani, lakini alifanyiwa bonge la party, plus kupewa zawadi ya gari ambayo atalitumia kwenda shule na kurudi. Lakini kuna hii video hapa ambayo inamuonyesha Nandy akiwa anampatia binti huyu mama mtoto wake 30,000 ya matumizi kwa siku kwa ajili tu ya shule. Alafu ni shule ambayo wanakula huko, yani asubuhi wanakula, mchana wanakula, jioni wanakula, akirudi nyumbani kuna maisha mengine ya nyumbani ambayo anayakuta, alafu anampatia 30,000 ya matumizi ya shule kwa siku moja. Ni video ambayo kuna watu wengine wameifurahia, lakini kuna wengine kama hivyo ambavyo nimekuambia. Ni video ambayo imepostiwa kwenye page ya Nandy of course, lakini sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na inasambaa. Kuna wengine wanakambia ni katoto kapole, lakini kana heshima kwa sababu Nandy anavyompatia hiyo pesa, mtoto anasema thank you mommy, unaona, yani anamwambia asante mama kwa hiki ulichonipatia. Tunaona neno asante ni dogo sana, lakini kuna baadhi ya watoto na wengine watu wazima kulitamka hilo neno asante ama kushukuru ni neno gumu sana kwa watu wengine hawajazoea hivyo, lakini huyu mtoto amepatiwa na akasema asante. Kwa hiyo anajua umuhimu wa kushukuru. Ni moja kati ya kitu pia Nandy amepongezwa kwa malezi mazuri ya mtoto. Lakini kwenye malezi ya utajiri hapo kwamba mtoto unampatia 30,000 ya matumizi ya shule, wakati shule anakula, analala, anafanya nini. Niliwahi kutazama interview ya Gigy Money pamoja na mtoto wake siku moja. Aliulizwa kuhusiana na maisha ambayo anaishi naye mtoto wake akiwa ni mtoto wa star, unajua Yani kwamba anakwambia yani ni mtoto ambaye hajamlea kihivyo kwa sababu anajua kabisa kwamba ipo siku yeye hayupo. Kwa hiyo anamlea kikawaida sana. Hata kwenye vikao vya shule Gigy Money haendi, wanaenda ndugu zake wengine kama bibi kama nani, ili tu kumuondolea ile hali ya mtoto kujimwambafai kwamba mama yangu ni star. Yani ili ajione kwamba yuko sawa na wenzake. Kwa hiyo hata vyakula anakula vile vile vya shuleni wanavyokula wenzake. Unaona, yani ipo hivyo. Kwa hiyo kuna maisha fulani hivi ambayo amemjengea kwa sababu anajua kabisa kwamba leo kesho sipo, lakini hataki binti yake ama mtoto wake hawezi kujiona kwamba yeye ni mtoto wa tajiri ama ni mtoto wa star ama ni nini. Lakini sasa hii pia imepelekea watu wengi sana pia kuzungumza kwa Nandy by the way kwamba yani inakuwaje mtoto kumwekea maisha hayo. Ni sawa wewe ni star, lakini yani kwamba unampaje mtoto mdogo hela ya matumizi, hela kubwa kiasi hicho ambacho hata mtu mzima kuipata kwa siku yani anashukuru. Yani unajua mtu mzima kupata tu 10,000 kwa siku, yani ataipangia bajeti hiyo kwamba yeye hapana haitoisha, yani kwa kula ama nauli ama ni nini, unajua. Kwa wengi sana wamecomment, unaona kama huyu amecomment akasema nikiwaza mwanangu anaombaga 200 yo, au ukute huko shuleni kwao ice cream moja ananunua 20,000. Kwa anajiuliza kwamba mwanangu mimi ananombaga 200 tu, yani hiyo 200 tena yenyewe naweza nimpe ama nisimpe. Sasa huyu 30,000 anajiuliza kwamba huko kwao shuleni kwao ice cream ananunua shilingi 20,000 ama ni kwa nini anapewa 30,000. Lakini mwingine alicomment akasema mahindi ya kuchemsha yaliyolala nawekewa kwa mfuko wa karatasi ule wa pundamilia, hii life sio. Yani kwamba anasema maisha ambayo yeye aliyapitia ni kwamba hajawahi kupewa pesa hivyo mkononi kwamba za matumizi ya shule, anafungashiwa mahindi yaliyochemshwa tena yamelala kwenye mfuko wa pundamilia, nenda kale muda wa breakfast, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema tutafuta pesa bila kuchoka.
Mwingine alicomment akasema da ila bonge sijui nini hapa alicomment. Lakini mwingine akasema acheni kufuru jamani, wa kwangu nampa 500 anakula 300 200 anarudisha, da umaskini mbaya. Mwingine alicomment akasema kaongo hako kana chumu hela. Lakini huyu anasema 3000 tu na bado shule nilikuwa naonekana mtoto wa kishua. Yani anapewa 3000 lakini bado shule alikuwa anaonekana ni mtoto wa tajiri ama ni mtoto wa kishua. Huyu alicomment akasema mdogo mdogo kama huyo nilikuwa napewa 100 nilivyokuwa sekondari jero tu, unaona. Lakini mwingine akasema 30,000 anaongea watoto wa mkuu wa majeshi wao wanacheza na madola, unaona. Mwingine alicomment akasema matumizi yangu ya siku ni 10,000, Mungu nikumbuke, unaona. Lakini mwingine akasema mtafute hela mwache kusema ana feki. Anasema mandazi mawili kwenye begi. Lakini mwingine alicomment akasema ninachokijua nilikuwa na mkoba wangu ulikuwa na kiroba cha unga cha kilo 5 na nilikuwa nikitoka shule kimejaa viazi na nilienda mtupu ila Mungu anisamee hali ilivyokuwa ngumu. Mwingine alicomment anasema hela yangu ya matumizi ya wiki nzima ndo anapewa mtoto da. Ana comment akasema mahindi ya kukaanga, yani alikuwa anapewa mahindi ya kukaanga. Mwingine alicomment akasema kwanza unapewa hela ya nini kwani nyumbani huli? Unaona. Lakini mwingine amecomment akasema Watanzania hapana, hayo ni maigizo. Wewe mwenyewe unaweza mpaka mwanao unaweza mpa mwanao laki akarekodi, ukisema ni ya kula maandazi shuleni ukampost. Sasa kuna jipya hapo zaidi ya maigizo? Kwa unaona ni kama Nandy anaigiza na mtoto wake, si kwamba ni kweli amempatia hiyo pesa. Lakini huyu mwingine akasema hiyo ni kufuru, haitakiwi mtoto kumpatia pesa kubwa hivyo, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema uongo, hiyo 30,000 mtoto kama huyu akaitumia nini? Ka hebu mtupumzishe, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema sijawahi kupewa hata 100 ya andazi. Huyu anasema hizi ni dharau na mimi naitafuta mwezi mzima, yani kwamba yeye anatafuta mwezi mzima pesa hiyo, lakini mtoto anapewa 30,000 kwa siku nzima, kwa naona kama ni dharau, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema mambo mengine ni maigizo tu, hayana uhalisia wowote, tufanye kweli amempa, lakini mtoto anasoma shule ya kulipa gharama kubwa tu, nafikiri wanapewa uji na mazagazaga yote kushinda hata private zingine. Hasa hiyo 30,000 katoto hata sahani ya wali akamalizi kanaenda kununua nini? Motisha zingine humu mtandaoni zipiteni tu, msije mkaona mnatesa watoto wenu, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema sasa fedha pale wanauza nini? Au ya kununua lollipop njiani, nitafute hela, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema kiumwa tunakuja kuchangishwa sisi, unabisha ulikuwepo. Kwa hiyo ni comment ambazo wengi sana wamecomment, unaona, yani kuona kwamba ni kama maigizo, kwa sababu haiwezekani mtoto yuko kupewa 30,000 anatumia kitu gani sasa? Ama hiyo hata ukimuuliza ni shilingi ngapi, pengine anaweza hata asijibu kwa sababu hajui ni kiasi gani cha pesa. Wengine wanasema hatujawahi kupitia maisha hayo. Wengine wanasema hiyo ni pesa ya mtu ya mimi kula siku tatu. Bana, alafu eti mtoto unampatia pesa hiyo, unaona. Kwa hiyo ipo hivyo. Wewe unahisi ni kitu kizuri ambacho amekifanya Nandy ama ni kiki? Kama huyu anasema matumizi gani na shule private hawaruhusu mtoto kwenda na hela, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mpumbavu. Mwingine anasema hata nikiwa tajiri kama Nandy au kuliko, siwezi fanya hivyo, lazima mtoto ajue uhalisia wa maisha bwana. 30,000 ya nini? Unaona, yaani kwamba lazima mtoto ajue uhalisia wa maisha, hata kama nitakuwa na pesa kiasi gani siwezi nikampatia hiyo 30,000. Achilia komenti yako wewe na mtoto wako anaweza kumpatia kiasi hicho cha pesa kwa matumizi, hata kama ulitafuta kwa jasho, hutaki mtoto wako apate shida, na anasoma shule ya gharama kiasi cha kwamba anakula huko, kila kitu ni huko, unampatia pesa hiyo. Hebu achilie comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni